Ya mtu anasema mfumo wa stakabadhi ghalani haufai, yeye ndiyo hafai na hawataki mema wakulima wa korosho, kwa sababu wanataka aturudishe kwenye choma choma. Maana shida yetu ilikuwa ni kwamba wanunuzi wanapanga wao, wanatulipa wao, wanavyotaka wao. Serikali ya CCM ikaanzisha utaratibu wa stakabadhi ghalani, na ukiangalia takwimu bei ya korosho ikaanza kupanda. Ndio maana mwaka jana korosho yetu ikafika mpaka 4,000 bei ya juu. Yako matatizo kidogo katika usimamizi wake, lakini hayo tunashughulika nayo kwa sababu safari ni hatua. Hakuna safari unaanza na hatua 100, unaenda hatua kwa mwaka 2022 mama akatoka bilioni 59 akaleta bilioni 96. Kwa nini? Ngoja subiri. Kwa sababu mwaka wa mwanzo kuna watu walikosa pembejeo, tukasema pembejeo kidogo, mama ongeza, akatoa 59 akapeleka 96. Bado haikutosha. Mwaka uliofuata pochi ya mama ikafunguka tena, akaongeza bilioni 189 ikaja kwa wakulima wa korosho. Chadema wanapanga foleni kuchukua, CUF wanapanga foleni kuchukua, na wengine wote. Mama hana ubaguzi, hakuna mtu anaulizwa kadi ya chama. Mwaka 2024 bilioni 281 jumla toka Mama Samia ameingia.
Kwa hiyo mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, waziri atakapokuja atakuja muunde kikosi kazi cha pamoja ili mumueleze, muwashirikishe viongozi wa wananchi ili kutatua tatizo hili kwa kiasi kikubwa. Waziri ameniahidi atakuja mkoa wa Lindi na atakuja, wamefanya vizuri Kagera, watakuja na hizo ndege waangalie makundi ya wafugaji walioko huko hifadhini ambao hao nao wanachangia wakati fulani kusukuma wanyama hawakuja huku, waangalie kama huko aliko, waangalie wanyama walipo, waweze kutatua tatizo hilo. Naomba mnikubalie ahadi yangu hiyo, waziri aje awasikilize, awashirikishe wananchi ili tatizo hili tulimalize au kulipunguza kwa kiasi kikubwa. Tatizo la barabara, nimeongea na waziri wa ujenzi, nilikuwa naye Somanga na jana nilimpigia simu akaongea na wananchi wa Liwale, lakini kikubwa wananchi hao wanachingwea, wazee hawa kabla hawajanivisha hii waniambia kwamba bwana, sisi ukiongelea barabara ya kutoka hapa kwenda huko, ukiongelea huko sawa, lakini tunataka barabara yetu ya haraka iwe Nachingwea Masasi kwa haraka zaidi. Kwa hiyo baada ya kikao na wazee, nimeongea na waziri, nimemwambia pamoja na mipango mlionayo ya barabara ya Nachingwea Liwale, Liwale na Ngulukulu, lakini hapa Nachingwea wanataka kwa haraka waunganishwe na Masasi. Kwa hiyo waziri nimemwachia hiyo kazi ili walione hilo, angalau akija hapa awe na jibu ya barabara ya Masasi na Nachingwea tunafanyaje kwa haraka. Hilo ndio hitaji la haraka la wana Nachingwea. Au ninasema uongo? Ndio hivyo mnanituma kwamba mnahitaji barabara ya Nachingwea Masasi kwa haraka zaidi. Uongo kweli? Kwa hiyo hilo nimelibeba. Swala la fidia, Nachingwea mnadai fidia ya uwanja wa ndege kama ambavyo Kilwa nao wanadai fidia ya uwanja wa ndege bilioni 6. Niliongea na waziri Chemba akasema anafanya utaratibu wananchi wa kule walipwe, lakini na leo nimeongea naye, nimemwambia aangalie madai ya wananchi wa Nachingwea na wenyewe walipwe haki zao. Kwa hiyo kwa kunipa vazi hili na heshima hii, nataka niwaahidi, mimi sasa ni mwana Mwachingwea mwenzenu, nitakuwa balozi wenu mzuri.